Na jambo la pili, leo nafungua miti ambayo ni mabruk. Miti hii hata uwe Ulaya, kwa pawa Mungu aliokupa utaipata harufu yake. Na mafuta haya nitayatengeneza mbele ya we shetani. Kuyatizama utaungua sana, utadhalilika sana, utapata tabu sana. So ndani yake kuna utaji wake Allah subhanahu wa ta'ala. Naanza kufungua mafuta haya, yatizame, na mpaka nkimaliza ondoka. Na baada ya kuondoka, tambua mgonjwa huyu. Nkishaanza kumwamrisha aondoke, tambua kitu kimoja muhimu sana, atatumia mafuta haya iwe kama ni kinga kwake. Nipatie sufuria hili, nimuoneshe Ummu Subiani, nimuoneshe Maimuna, nimuoneshe Ashiku namna ya mafuta haya. Mbele yetu tuko na sufuria hili. Tizama vizuri ewe shetani, dawa ambazo tunakutengenezea kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mafuta ni haya, hili ni sufuria. Watin wa zaitun, tunaanza na azaiti zaitun. Tunafungua mafuta, tunaanza na azaiti zaituni kwa sababu ya kumwangamiza shetani ambaye amekuwa mkorofi siku nyingi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ismullahi a'zam. Bismillahi wa ala barakatillah. Fungua na zaiti zaituni, nipe na kifaa chengine baada ya mafuta ya zaituni ambayo mzaituni huu Nabii Allahi Nuhu ni sehemu ambayo alipata wahai wake, na Nabii Allahi Nuhu ni ulil azmi minar rusul. Bila shaka kwa siri ya mafuta haya ya Arhamar Rahimin, tunakuomba umwangamize, umtokomeze jini ambaye yuko mbele yangu, amemsumbua mgonjwa, anamletea kifafa. Ya Rabbi, hii ni miti yako umeitaja ndani ya kitabu chako, kitabu ambacho kimeshushwa na malaika wengi, kitabu ambacho maneno yake ni thaqil, thiqlil Qur'ani, uzito wa Qur'ani. Ungeshushwa katika milima, milima ingeungua, milima ingesagika sagika. Ndani ya Qur'ani tukufu, ndani yake umeyataja mafuta haya ya Arhamar Rahimina. Sasa leo jini ambaye amefanya dhulma, ambaye ni Ummu Subiani, kwa kutoa mimba, kuua vilivyokuwa hai, na wewe umesema la taktulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, isiuawe nafsi ambayo imekatazwa kuuawa isipokuwa kwa haki. Kitoto kichanga tumboni, hii ni mimba ya 9, kila siku mtu anajifungua maiti. Kumbe huyu Ummu Subiani anaminya uterus, anamnyonga mtoto, mtoto anazaliwa amekindwa na kitovu, kumbe ni shari ya mdudu huyu. Anaminya uterus, mimba haziingii. Si dhulma, si uwaji, basi haki ya mwenye kuua ni kuuawa. Ya Rabbi, tunakuomba kwa uzito wa mafuta haya, shetani aliofanya haya, ya Rabbi, aondoke mapema. Asipoondoka, kwa baraka na uzito wa mafuta haya, tunakuomba uitoe roho yake, kwa sababu tumemchoka. Keshafanya mauaji, si mimba mbili, si mimba tatu, si watoto watatu wala wanne, kishamaliza sana. Tukiweka ndani yake mafuta mekundu, mafuta makali, mafuta ya khardal ambayo yametajwa khardalun ndani yake. Nipe mafuta mengine baada ya khardalun, hiyo ni mafuta ya nini? Nipe mafuta haya ya albasalun. Albasalun, mafuta ya basalun ni mafuta yametajwa ndani ya Qur'ani. Kitunguu maji, kitunguu maji, min baqaliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Albasal, mafuta yake ni haya, yametajwa ndani ya Suratul Baqara, sura ambayo ni sura ya pili, sura ambayo ikisomwa ndani yake jini mkorofi hakai. Ya Rabbi, kwa ajili ya uzito wa neno albasalun, mafuta makali ya kitunguu ambacho jini yoyote mbabe huogopa albasal. Kwa hiyo tunakuomba ifriti popote alipo, myeyushe, mwangamize kwa mafuta ya albasalun. Lakini ndani yake kuna mafuta makali mno. Nipe yote. Almiskun, Misk imetajwa katika Suratu Ihsan, khitamuhu miskun, khitamuhu miskun wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Inawekwa miski nyeusi, baadaye itawekwa miski nyekundu, baadaye itawekwa miski nyeupe. Miski zote hizi zitakuwepo katika mafuta makali kabisa ambayo shetani hapo alipo anashainia ukali wa mafuta haya ya miski. Ni lazima imefikia hatua sasa tuoneshe uwezo wa rasilimali ambazo Allah ametupa. Nipe kifaa chengine, nipe kifaa chengine ukiacha mafuta haya ya miski. Kwa hiyo zait zaitun imetajwa. Kabla hujanipa hiyo, nipe nyingine kwanza, nipe mafuta ya aina nyingine. Haya mafuta ya aina mengine, as-saum, mafuta ya as-saumu, kitunguu saumu. As-saumu Mtume ameitaja sallallahu alaihi wasallam, ni mmea ambao Mtume katuruhusu, unatibu zaidi ya maradhi 40. Kitunguu saumu kinatibu mpaka moyo. Kitunguu saumu kinamlainisha yabisi ya shetani. Kitunguu saumu kina mambo mengi ndani yake. Kwa baraka ya mti huu ya Arhamar Rahimin, tunakuomba pia shetani apate athari ya mafuta makali ambayo ndani yake yako pamoja na asaumu. Baada ya kuweka asaumu, vimwage vitu vyote chini hivyo nipate kwa urahisi. Baada ya kuweka asaumu, niweke tena kafur, mafuta makali ya kafur, alafu uniletee vile vile mafuta ya tini, uniletee vile vile kibiriti upele, uniletee vile vile na halititi na hiyo menthol halmiti, naomba unipe yote. Naweka kafur karafu maiti. Siri yake ni kubwa mpaka kuoshewa maiti wa kibinadamu. Hii karafu maiti ni kitu chenye kusagasaga na kuponda uchawi, lakini pamoja kwa uzito wake tukikamilisha na utomvu wa menthol. Kwa ukali wa menthol ni dawa ambayo ikikaa kwenye karafu maiti muda mchache huyeyuka kwa maji, lakini pia ni dawa ambayo inasachi uchawi katika mwili. Basi tunayawekea mafuta yetu haya vitu vingi vya sampuli hiyo. Niletee matirio yote hapa brother, ili kukoroga mafuta yangu vizuri. Haya, niletee vichanganyio, bado havijakolea hapa. Nataka kumuonesha shetani kitu gani nataka kumuonesha nacho. Viweke hapa juu, zote hizo chupa niwekee hapa juu, zote niwekee hapa juu. Usifungue wewe, weka tu zote hizo chupa zimelala chini hapo. Mafuta ya ndimu, ya zaituni, yote niletee. Kaniletee masaji mbili, nilikuagiza muda mrefu sana. Lete hizi mafuta yangu kwanza niwekee hapa juu. Nilikuagiza muda mrefu sana. Ablatifu, nileteeni na lili kibiriti upele, alititi, vyote hivyo nileteeni vitu kama hivi. Leo nimuoneshe shetani mafuta yaliyokuwa makali kabisa kabisa. Leo tunamuunguza live jini ambaye siku nyingi ameleta mambo mengi kabisa. Kibiriti upele, alititi, vyote niletewe, vyote kabisa. Niletewe vitu vyote kabisa. Niletewe vitu vyote kabisa. Sasa hapo baada ya vifaa vyangu vyote hivi kuchanganywa, mafuta ya tini, mafuta ya zaituni, mafuta ya kitunguu saumu, napata mafuta makali haya, mafuta yaliyochanganywa vitu vingi karibia 9, na ukivihesabu vinaweza vikawa 13. Ni mafuta ambayo ndani yake yamewekewa mafuta mekundu ambayo nimechanganya. Ni mafuta ambayo, sikiliza ewe jini uliokuwa mbele, ni mafuta ambayo huondoa vitu vinavyotembea mwilini kwa kasi kubwa. Mgonjwa tutampatia mafuta haya, atapaka katika tundu zote za mwili na mwili mzima, Na ukiwemo ndani yake wewe utapata athari, kwa sababu mafuta haya ndo yanaochanganywa hivi sasa, na baada ya mwisho wa mchanganyo yatasomewa kisomo kikali. Ila nimeleta mafuta ambayo yashachanganywa mbele yenu tayari kwa kila kitu kwa sababu ya kutumika. Sasa ewe shetani, na kuomba hivi sasa uondoke katika mwili wake, mwache asijigonge tena. Naomba uondoke sehemu mbili tu khalas. Kwanza usiondoke katika mwili wake, isipokuwa fungua uchawi wote uliokuwepo katika mwili wake wote, na huo uchawi naomba umtapishe au utapike sasa hivi kabla hujaondoka. Lakini kama si wa kutapika, basi ufungue akienda haja uchawi wake uondoke. Lakini pia kama si wa kutoka kwa haja, hapo alipo amwagike jasho jingi, iwe ishara ya kuondoka sihiri mwilini mwake. Na wewe usitoke katika macho yake. Kamata hivi sasa miguu yako, halafu uanze kutoka. Ruhusa kutoka kwa njia ya hewa mdomoni, ruhusa kutoka katika ncha za vidole, ruhusa kutoka katika ncha za miguu. Naomba umshike, ashike miguu yake, kamata miguu, ayaanza kuondoka kupitia njia ya mguu. Ondoka njia ya mguuni na uondoke kwa ustaarabu, usimwachie akajigonga kichwa chake nyuma. Walokuwepo karibu na mgonjwa wakae karibu na mgonjwa nyuma yao, asipate kujigonga. Na mgonjwa huyu ataondoka, lakini akiondoka ikawa kimya hapo, akiitwa jina lake akinyanyuka, ni ishara jini huyu ametoka. Lakini akirudi nyuma tap kwa nguvu, yule jini ametoka afu karudi, anaona uchungu kuuachia huu mwili. Sasa ewe jini wewe, kwa chupa ya miski na siri zake na mafuta aliyokuwa mbele yako, anza kuvunja vunja uchawi, anza kukanyaga kanyaga kamba ambazo ni kifungo umefungika kiuchawi. Aya, bismillahi, tunakuamrisha kwa jina la Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, Allah ambaye amenyanyua mbingu pasi na nguzo, Allah ambaye amemteremshia Mtume Muhammad kitabu kitukufu, kitabu ambacho ndani yake walisomewa majini na kukiamini pale alivyosema, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi walan nushrika birabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Sasa kupitia maneno haya adhim, kupitia maneno haya, kama majini waliopita walimwamini Allah na akaweka promise kwamba hawatomshirikisha Allah. Na katika aya zingine, wa idh sarafna ilaika nafaran minal jinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iya Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yajirkum min adhabin alim ya qaumana ajibu da'iya Allah ya qaumana ajibu da'iya Allah ya qaumana ajibu da'iya Allah. Naomba sasa umalizie kuondoka katika mwili, na ukitoka usitoke kimya kimya, hatutojua. Bila shaka toa salamu, bila shaka toa salamu. Na nasaha ambayo ninaokupa ewe jini wewe, si vibaya kama wewe ulikuwa si Muislamu ukasilimu, na ninakutamkisha shahada na uwe mwema. Aya, twende ashhadu alla ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi. Ukishasema hivyo utakuwa ushakuwa Muislamu. Lakini pia kama ni Muislamu ulikuwa tu jini asi, umemwasi Mola wako na kushauri fanya toba, na insha Allahu kheri. Sisi pamoja na mgonjwa, kama umeondoka, tunachukua ahadi kukusamehe fi dunya wal akhirah. Lakini kama bado una ufedhuli, hautosamehewa fi dunya wal akhirah kwa dhulma ambazo unazitenda. Haya, bismillahi. Haya, toa salamu, anza kuondoka, anza kusafiri. Lakini pia usiende kumwingia binadamu yoyote wala mnyama yoyote. We nenda kaishi kwenye miti, Kaishi kwenye majabali, nenda baharini ndo kwenu, alafu endelea kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Usitende dhulma, usitende maasi, unga kizazi chako. Mwenyezi Mungu akuongoe na akuhifadhi na asikujalie ukadhuriwa na wale wakubwa waliokutuma. Mkubwa zaidi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe jini Ifrit, ewe Ummu Subiani, ondoka katika mwili, usimsumbue tena. Baada ya kuyamalizia, isikilize adhana hii fupi. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Haya, salamu alaikum. Bila shaka unajisikiaje mgonjwa? Usinyanyuke kwanza, tulia kidogo, usije ukapata kizunguzungu. Nazungumza na mgonjwa wa kibinadamu wa kawaida. Nafikiri uko hoi, umechoka na pengine hujui nini kiliendelea. Ni ile kabuli ndogo tu ambayo Allah ametupa ya kuwaonyesha viumbe hawa kwamba Allah si mchezo, wala kitabu chake, wala dawa ambazo zimesuniwa, dawa za kisuna, usifanye mchezo kabisa. Ni viumbe dhaifu, ndo maana wakalia, ndo maana ukachemka. Na hapa hata hatujawasomea Qur'ani. Mwenyezi Mungu akuhifadhi na wao awaongoe. Lakini ndugu yangu ambaye umesibiwa sasa, unaweza ukajaribu kusimama taratibu, ukakaa chini, nyosha viungo vyako sawa. Nasikilizia mwili uko free, maanake majini au maradhi ya kijini hupona kwa ghafla. Kama ni kichwa lazima itakiwa kiache hapo hapo. Ukiona kimeacha upande lakini kimebakia sehemu, bado kuna kitu hakijaisha. Bado kuna kitu hakijaisha. Haya, tuhakikishe tena. Ayanza kunitizama tena usoni kwa umakini, niangalie kwa umakini. Alafu kama unasikia tafrani nitakwambia kitu. Niangalie kwa umakini mkubwa. Nitizame kwa umakini, angalia macho yangu, angalia vini vya macho yangu vikutane na macho yako. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir Rahmanir Rahim. Niangalie sana. Kama bado umejihisi kushok kutingishika tingishika, pengine walikuwa ni wengi hawajaisha. Pengine walikuwa ni wengi hawajaisha, na mimi natamani niwamalizie, lakini unajua media hizi mara nyingine zinatupiwa TikTok. Kwa hiyo nikizifanya kwa urefu wengine watashindwa kuangalia, na hii itoshe, ni sehemu ndogo tu. Inshallah, kama umekaa sahali ni vizuri sana, hujakaa sahali upate chupa yako ya mafuta. Hata wewe ambaye umeshakuwa sawa, pata haya mafuta makali paka tundu zote za mwili, then paka mwili mzima. Lakini pia ni fursa yako muhimu. Tumefanya kidogo tu kama kufagia barabara. Njoo jikoni huku, njoo, tuko nchi ya Tanzania, Dar es Salaam. Kupanda ndege kuja Tanzania kwa ajili ya kusafisha mwili wako ni jambo zuri sana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tumeachia nyumani huko video za qiraat arruqya shar'iyya, zimefanya vizuri na zinaendelea kufanya vizuri. Kuna baadhi ya watu wakishapata dawa tu wanasikiliza vile visomo, vina power kubwa, na hata maneno machache niliyoyafanya au baadhi ya dua nilizozisoma kwa siri kupitia macho ulivyonitizama, bila shaka wewe mwenyewe umeona athari kubwa katika nafsi yako. Sikuwa nazungumza na wewe, nilikuwa nazungumza na shetani. Sasa basi, ilhiq, mimi nitakuomba fanya mambo yako yote, njoo tukutane kwa pamoja.
Amini kabisa kwa uwezo wa Allah utapona majidi ambayo umezunguka sehemu nyingi sana. Wallahi kwa uwezo wa Allah utapona. Na leo wamama wawili, mmoja Mwarabu mwingine Mswahili, walinishukuru sana. Wamenishukuru sana kwa sababu ya maradhi walozunguka miaka nenda miaka rudi. Alhamdulillah, leo ni siku yao ya kupona. Tena mmoja akamleta mwenzie akasema, alhamdulillah shekhe, nashukuru nimetembea sehemu nyingi. Afurahi kuniambia. Lakini mimi nishaambiwa maneno haya yashansisimua mpaka nishazoea. Ni kweli watu wengi wanakuja na hali mbaya, hali taabani, wanarudi makwao wakiwa wazima. Huduma ipo inaendelea. Njoeni ndugu zanguni mpate ruqya ya uhakika kabisa iliyothibiti kabisa, isiyokuwa na ushirikina hata kidogo. Ruqya ambayo haitokukomoa, haitokukomoa kwa maana hautotajiwa mamilioni ya pesa eti ndio utibiwe. La, utatoa sadaka ambayo inapasa. Kubwa ni uzima. Angalau sisi tukipata kidogo hicho na wewe ukapata uzima, inatutosha. Lakini kazi yetu wala hatutaki kufanya kazi nyingine. Sisi kazi yetu ni kuwatibia watu ambao wamesibiwa na matatizo ya mashayatini. Inshallah njoo, heshima yako itastirika. Ukija katika markazi yetu, kama wewe ni mwanamke, inshallah heshima yako ipo, hutotongozwa, hutotupiwa macho, utaheshimiwa, utabembelezwa. Na kama uko ndani ya ndoa, ndoa yako itastirika. Hakuna uhuni ndani yake, hakuna utapeli ndani yake, hakuna ujambazi ndani yake, bali kuna ihsan, kuna mapenzi, kuna ikram, kuna heshima. Utaheshimiwa, utapata husni istiqbal, utapata mapokezi mazuri, utakutana na watu wazima, utakutana na wanafunzi, utakutana na vijana, na kila mmoja atakupa haki yako, utaheshimiwa. Njoo kwenye ruqya yetu, hautokutana na wagonjwa wengi mkajoini kwa pamoja mpaka kila mmoja ajue na wewe unaumwa nini. La, utafanyiwa tiba kwa private yako. Uwe nacho chochote kitu, usiwe nacho chochote kitu, utafanyiwa kwa private yako, hutofanyiwa kwa majority, namna kama hiyo. Ukiwa wewe ni kiongozi wa serikalini, basi naam, utapewa heshima yako. Ukiwa huna wadhifa wowote, utapata heshima yako. Ukiwa ni tajiri utapata heshima yako. Ukiwa ni maskini pia utapata heshima yako. Hutokuta jamu, hutokuta zihamu, hutokuta foleni kiasi ambacho utakosa matibabu, hutofikia kukaa masaa matatu manne. Kwa hiyo amini, hata ukiaga kazini, basi dakika 45 ushamaliza kufanyiwa mambo yako na ushaondoka kuelekea kibaruani. Then inatakiwa uingie reporting time, uwahi ndege yako ili isikuache. Basi njoo utapata matibabu yako na utaondoka, na matibabu yako itakuwa siku mbili tu, inshallah utakuwa mzima wa afya. Haina haja ya kuaga mwezi, kuaga wiki. Lengo utibiwe kwa muda mchache, alafu na mambo mengine yaendelee. Kwa sababu nina imani wewe pengine ni mtumwa serikalini, ni mtumwa wa shirika, kwenye kampuni fulani, kazi binafsi. Sasa hizi nazo itakiwa ziendelee, tupate huku na huku. Kwa hiyo pia vijana wetu nikiwemo na mimi mwenyewe ni watu ambao tumesha experience kuchunga nidhamu, time ya mtu, kwamba muda wako ni amana. Njoo utumie muda wako mchache na faida tele na uzima tele. Najua ukija kutibiwa utaniuliza mambo matatu. Shekhe, na hasadi sipendwi. Shekhe, haya madudu yashaondoka. Shekhe, kinga yangu ni nini? Kwa hiyo tiba utakayofanyiwa kwa chochote itakuwa ni tiba ya full. Utawasha nuru katika nafsi yako, hutokuwa na kijicho wala hasad. Pili, matakataka yote mwilini, uchawi, majini yote yataondoka. Tatu, utapewa alwikaya, utapewa kinga mbili, kinga ya kitabia na kinga ya kimaumbile. Kinga ya kitabia utapewa adhkar, utapewa dua masnun, utapewa dua maathur, hizi dua za kujikinga asubuhi na jioni. Lakini tiba ya kimaumbile utapewa dawa kadhaa ikiwemo mafuta makali haya. Bila shaka namba zetu zinapita katika luninga yako unayoitizama katika simu yako. Mwenyezi Mungu akujalie kila kheri. Rudia mara kwa mara kusikiza darsa hizi, utafanikiwa. Baada ya hapa niseme inatosha sana. Ni kushukuruni sana kwa kutoa muda wenu na kunisikiliza. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.